Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watukufu wa Islam, kwa wakati huu mchache nataka kuwasomeeni dua ya kuvaa nguo. Ni dua ambayo imepokelewa katika riwaya mbalimbali za hadithi ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, unapovaa nguo mpya utakuwa useme Allahumma lakal hamdu anta kasautani, Allahumma lakal hamdu anta kasautani, as'aluka min khairihi, as'aluka min khairihi wa khaira ma suni'a lahu, wa khaira ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Hiyo ni dua ya kuvaa nguo mpya. Lakini pia kuna dua ya kuvaa nguo ya kawaida ambayo nasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawbi wa razaqanihi min khairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawbi wa razaqanihi min khairi hawlin minni wala quwwa. Hii ni dua ya kuvaa nguo. Lakini dua ya kuvua nguo iliyokuwa katika hadithi ni tamko bismillah, ndipo naanza kuvua nguo. Na ndugu zangu, umuhimu wa dua hizi, kwanza kabisa tufahamu nguo zinatengenezwa na wanadamu, na mwanadamu ana hasadi mbalimbali. Hata kama ikawa si mtengenezaji, lakini yupo mwingine ambaye atakuwa amewekeza hasadi hizo. Maanake unaposoma dua hizi unaomba ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee shari ambazo zipo ndani ya nguo hizo. Yawezekana kuna sihiri ipo ndani ya nguo hizo, au kuna fitina mbalimbali ambazo zitakuwa zimeingia katika nguo hizo. Unaposoma dua, maana yake umeomba hifadhi kwa Allah, na Allah kwa idhini yake atakuondoshea matatizo haya ambayo yapo ndani ya nguo hizo. Na pia kwa nguo mpya ni vile vile unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kheri ya nguo hiyo. Pamoja na kuwa kuna ni mpya haikuvaliwa, unapochukua nguo ile pia kuna hasadi mbalimbali. Yawezekana mtu akakuhusudu kwa kuvaa tu nguo mpya. Kwa naomba ulinzi kwa Allah akulinde na hasadi, akulinde na macho ya watu kupitia nguo hizo. Iwe ni nguo ambayo ina stara kwako wewe na kukuletea heshima na kukuletea furaha baina yako wewe na watu ambao wanakuzunguka. Mpaka kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.